Ejama, nafikiri tulilitegemea hili hapa kutokea kwa wadau pamoja na mashabiki kuanza kumuuliza Paula maswali ambayo kiukweli yanakata steam. Mimi niseme hivyo, yani hebu tuheshimiane bwana kwenye hili. Nafikiri mimi sijapenda kabisa, japo sikupangii kupenda, ila kwa upande wangu sidhani kama inakaa vizuri, ikiwa sasa hivi ni kipindi ambacho mtoto mdogo Paula pia anapitia wakati mgumu, japo mwenyewe anasema ni mtu mzima sasa hivi, lakini mtoto ni mtoto bwana, kwa mama akui. Bana, kuna hii clip ambayo inatembea sana kwenye mitandao ya kijamii, Paula akiulizwa kwamba nasikia eti mmenyang'anywa range bwana. Da, imeniumiza. Nafikiri ina vijiuchungu vyake humo ndani bwana, namna ambavyo Paula pia nikimtazama usoni anaonekana kabisa kuumizwa na haya maswali, namna ambavyo hapendi pia, lakini hana namna. Mama kaliwasha hilo moto, so wanasema kikombe ni kikombe tu, inabidi kukinywa. Sio kesi. Basi nikujuze tu kwamba upo na Hot Chamber sasa hivi kutokea popote ambapo unaitazama na una enjoy ile kinoma noma. Unaweza kuniandikia pia ujumbe wako, press ya maoni imeandikwa comment hapo down, embu minya. Ukishindwa kuminya jaribu kukliki, ukishindwa kukliki bonyeza hapo down imeandikwa comment, twende sawa. Share na mimi kile ambacho uko nacho sasa hivi, na unaambia pia cousin inaniumiza pia mimi, ama mimi nafurahishwa kinoma noma kwa kile ambacho jamii nakizungumza kuhusiana na beautiful baby anaitwa Paula. Kwa nini lakini mnaanza kuuliza kuhusiana na wao kunyang'anywa range? Kwani range ni nini? Unajua kuna time ambayo Paula alikuwa anasherehekea birthday yake, ambapo mamake mzazi alipambana kwa ajili ya kuweka bango lake maeneo ya Mnazi Mmoja pale, ambayo ilikuwa ni furaha pia watu wengi kumuona pale na nini. Ni bango ambalo lilikaa takribani mwezi mmoja. Sasa Paula bwana alikwenda na range mojawapo za mama yake, ile range nyeupe ambayo amepokonywa Kajala sasa hivi tumeonyeshwa toka jana. Alikwenda nayo pale bwana akiwa na vibe na furaha pia, na alitazama bango lake pale. Wataalamu wakasema pia kwamba da, range zinaendelea kufanya kazi yake, na unajua cha mama cha mtoto pia. Sasa kwa bahati mbaya ni kama mama kufuatilia vizuri document. Unajua kuna vitu vya ku hold on, yani katika vitu ambavyo Kajala itakuwa cheze navyo makini bwana, ilikuwa ni document za hizi gari, nyaraka. Ilitakiwa ziwe kibindoni mapema kabisa. Sasa hivi hizi mambo zinatokea bwana, watu wanaanza kuleta maswali ya hovyo hovyo kwa Paula, inakuwa haipendezi wala nini, unaona. Sasa kuna hii video, kuna huyu jamaa ambaye hatujafanikiwa kupata sura yake, ambaye alikuwa akimrekodi Paula na kumuuliza pia kwamba da, nasikia mmenyang'anywa range bwana. Bana, Paula amejibu, though pia nafikiri amejikaza. Ni mtoto ambaye pia kwa umri wake mdogo, lakini alikuwa ashaanza kupitia mambo mengi sana kwenye umaarufu na nini, kwa sababu umaarufu umemkuta tangu akiwa zake Skonga mpaka anamaliza, na sasa hivi amekuja duniani, mamaiki na maswali ameshazoea. Kwa hiyo kuna namna ambavyo amejifunza kuhandle hizi mambo. Huyu jamaa alikuwa anamuuliza Paula kwamba nasikia bwana mmenyang'anya range au vipi? So Paula amejibu kwa kutoa kifyonzo kizito, sijui nimeeleweka pia, yani ufyonzaji fulani wa kwenda, amemfyonza jamaa. Jamaa hivi naeleweka pia kwenye hii Kiswahili kweli? Ile ufyonzaji. Kuna jamaa aliwahi sema hakuna tusi baya kama mtu kukufyonza. Sijajua kama ndo Kiswahili fasaha kwenye hili sema tunatumia pia uzoefu wa mitaa yetu, kwa sababu imekuwa ni hivi kifyonzo, ufyonzaji bwana, ama kisonyo. Hivi kisonyo kwa sababu Paula pia ameweza kutoa hiko kisonyo. Yani kati ya hizi mambo mbili mtu wekane sawa hapa. Kama kuna namna nimeteleza kiubinadamu, pia nina kaubinadamu kangu, so unaweza ukaniweka sawa pia kwamba bana, hiyo kwetu sisi inaitwa hivi, lakini nafahamu pia wataalamu wanaita msonyo, kisonyo ama kifyonzo. Yani kati ya hizi mambo mbili, baada ya Paula kumfyonza ama kumsonya jamaa ambaye alimuuliza hilo swali kwamba nasikia bwana mmenyang'anywa renji kati yako wewe na bi mkubwa wako. Sasa kesi ya mama mwanangu inakuwaje kwa mtoto? Vitu vingine ni kuumiza tu kina Paula. Kesho na kesho kutwa usikie wameanza kujiingiza pia kwenye urevi, kupunguza stress na nini na kwa sound wala nini. Sema kilo safi tu, mimi nimeaminia kwa kile ambacho Paula ameweza kukifanya. Naamini maswali yatakuwa mengi kwa Paula, so inabidi pia ajipange namna ya kuwajibu watu kama hawa ambao wanatumia hizi nafasi pia kama kejeli. Unajua kama ulitamba nalo mwanzo, sasa hivi pia lazima wakuulize liko wapi.
Kwa sababu Paula pia alionekana akilitembelea ile gari. Kwa hiyo sasa hivi lazima pia wakurungwa waje pale kwa ajili ya kuuliza kwamba ile gari sasa mama ulikuwa unatamba nayo, nasikia akaichukua bwana mjeshi. Harmonize bwana angemwachia hata Paula, kwa sababu tunajua ama tulisikia kwamba jamaa na mapenzi pia sana tuna mtoto huyu hapa. Hivi hebu nijaribu kuwaza kwa sauti pia, itakuwaje kuwaje kama Harmonize ataamua kurudiana na Paula, ni ameachana na mama, penzi likahamia kwa Paula. Huyo ni mimi sasa, kama nawaona vile. Mimi nafikiri baadaye nitakuwa nimerudi pia, tuendelee kuzungumza mengi kupitia Hot Chamber. Hii ndiyo chamber ya mastori kibao. Mwambie wewe, mwambie mwenzio, mwambie mwenzio pia kwamba Hot Chamber iko live sahi hapa. Narudi nitakuwa na dakika.